Tukiangazia masuala ya elimu, naibu rais Rigathi Gachagua ametangaza kuwa jopo kazi la elimu ajiri, huku watahiniwa hao wa darasa la 8 na gredi ya 6 wakiandika mitihani yao ya kitaifa kwa siku ya pili. Rukia Bule na maelezo kwa kina.
Hatima ya zaidi ya watahiniwa milioni 1.2 wa gredi ya 6 itajulikana hivi karibuni. Akisimamia ripoti ya jopo kazi ya elimu itatolewa Ijumaa.
President has set up the Working Party on Educational Reforms to look at issues CBC, to look at TVET, to look at university education, and this CBC and other reforms.
Matamshi hayo yaliungwa mkono na Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi ambaye alisema kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu itachunguza kwa makini ripoti ya jopo kazi hilo.
Ningependa kupongeza Kenya National Examination Council ambao wamewakilishwa hapa pia.
Hidi kufadhili karamu ya baada ya mtihani kwa watahiniwa wa shule ya msingi ya Komorok, huku wanafunzi wakipata shilingi 300,000 na walimu wao kupata kitita cha shilingi 100,000. Wakati huo huo, Rais William Ruto amehakikishia Wakenya kwamba serikali imeweka mikakati yote muhimu ili kuhakikisha
Official who has been vetted to participate in this exercise to make sure that they discharge their responsibilities in accordance with the training and the agreement that has been done between the multi-agency team and all those who will be administering these exams.
ambazo zilikosa kuchukua karatasi za mtihani kutoka vituo vyao. Afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini Kenya, KNEC, David Njengere alifafanua kuwa hakuna wanafunzi waliokosa mitihani yao. Badala yake, shule ambazo ziliripotiwa kutochukua karatasi ndizo zilizofungwa kutokana na korona. Rukia Bule.